Kuna vitu naambiwa hivyo, sitaki kuvisikia kanisani. Alafu nikakamatwa shingo ikapigwa shoti, ikawa igeuki kulia kushoto. Akaniambia wenye shingo ngumu, nitasema nanyi mpaka lini? Kaingia ndani hapo, nikawa amenikuta mtumishi naandika vitu fulani hivi, natafuta uwepo na utulivu. Mwalimu wangu mmoja wa kiroho akasema kama una kiburi kwamba wewe uko safi kuliko wengine. Kaambia sijui kama ni kweli, lakini ninaonywa. Kuna vitu kabisa Mungu hataki kuviona kanisani. Kuna vitu Mungu hataki kuona kwa watu wanaosema wanampenda Yesu. Nimesema angalia waimbaji nyimbo za Injili unaojua ndani na nje, na watumishi ambao unaona walikuwa wanavuma, alafu angalia wanachokiishi. Utaona kabisa dunia iko ndani yao na Yesu yuko nje. Japo hapo midomoni wanasema habari za Yesu, lakini kama hata hili la wale ambao walitofautiana juzi wakawa wameenda kusuluhishwa na watu wa nje wa siasa, tunaweza kuona viongozi wa baba zao wa kiroho wako wapi mpaka wasiwasuluhishe? Baba zao za kiroho ndio hao waliosuluhisha, kama walikuwa watu hawajui. Mimi nashangaa kwani kwa sababu viko wazi tu. Kondoo ataenda kwenye kondoo na mbuzi ataenda kwenye mbuzi. Mimi nilikuwa namshangaa, kuna mtumishi alikuwa anahubiri mpaka anajaribu kutoka povu. Kwa nini hawaendi kwa baba zao wa kiroho? Wewe kama wewe ulikuwa kama wewe usingeweza kuwaita, wewe nawe si mtumishi. Kwa nini unafikiri wa baba zao za kiroho hawajui kama walishawadharau na kuwakataa? Baba zao za kiroho ndio hao waliowapatanisha. Wewe sema wanasiasa si wanasiasa, hiyo akili yako tu. Mama yangu aliwahi kuniambia maneno machache ambayo nayakumbuka, anasema pundamilia atazaa pundamilia. Mama yangu aliwahi kufuga ng'ombe, mbuzi na kondoo. Anasema kondoo na mbuzi hata wakae miaka yote pale, hakuna kondoo atakayezaa na mbuzi wala mbuzi atakayezaa na kondoo. Kwa hiyo hao ambao walikuwa wanagombana juzi hapo waimbaji nyimbo za Injili, waliowapatanisha ndio baba zao. Si ndio maana wamewasikia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niliwahi kumtembelea rafiki yangu, tunapendana sana marafiki, tunaelewana sana. Sawa? Sasa siku nilikuwa nyumbani kwake, binti yake akafanya upuuzi mbele yetu. Nikamuonya mbele ya baba yake na mbele ya mama yake. Kwa nafikiri alinisikiliza, alinidharau kama akaona kama mimi takataka. Nikasema kumbe huyu sio wa kwangu, siwezi kumuonya tena. Atamuonya baba yake. Sikurudia tena mpaka leo. Sionyi mtoto wa dada yangu wala kakangu, nawaangalia tu. Mimi nitaonya wa kwangu kutoka kwenye nyonga yangu, hao nawaonya. Yaani mtu hata asinizuie. Kwa hiyo hata hao waliokuwa wakizozana kwenye vyombo vya habari wanajua wanachokifanya, kinachowagombanisha wanajua. Kwa nini wawasikize baba wa kiroho wa kanisani wakati wao tayari wana baba zao wa kiroho ambao ndio wale walisuluhisha matatizo yao, na hao wanaotembezea donation ya kupata fedha ili mambo yaende mswano. Kigogo anasema vizuri. Na mimi naongea mtumishi wa Bwana Allister, sitafuti umashuhuri wote kwa sababu hakuna atakayekuwa maarufu kuliko Yesu na Shetani. Hao wawili ndio watakuwa maarufu mpaka dunia inaisha. Katika dini zote na katika makabila yote, neno Shetani lipo na neno Yesu lipo. Lakini anayefunika majina yote na anaanguka hapo, Shetani anaanguka kwenye jina la Yesu. Kwa hiyo tafuta kutengeneza uhusiano wako vizuri na Yesu. Watoto wa shetani atawasaidia kusuluhisha matatizo yao, familia zinazofanana nazo. Kwa hiyo sioni shida. Kwanza, kwa bahati nzuri au mbaya, hao waimbaji hao hata kabla hawajawahi kuwa mashuhuri niliwahi kuwa karibu na wafahamu vizuri. Mimi sipoteze nguvu zangu za kiroho pale kwenda kuwaombea. Unajua nasemaje? Fungua Yeremia 14 mstari wa 11 na 12. Afu niambie ni Biblia unayosomaga siku zote au ni mpya? Yeremia ngapi? Sura ya 14 mstari wa 11 na 12. Alafu niambie hii Biblia unayosoma ndio hiyo hiyo. Sababu halisi unaweza kuwa unaongea sana eti tufunge tuwaombee fulani na fulani waimbaji nyimbo za Injili, tuwajaribu kuwapatanisha. Uwapatanisha wewe kama nani? Naanza.
Kitabu cha Yeremia sura ya 14 mstari wa 11 hadi 12. Naye Bwana akanambia, herufi kubwa Jehova, usiwaombee watu hawa wapate heri, maana wapate baraka. Wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga sitazikubali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Si ni Biblia hiyo? Kama mlikuwa hamjawahi kuona maandiko, mnatafuta pokea baraka za gari, pokea nyumba, pokea mke mzuri, pokea mume, tayari unayo, unataka mwingine wa nani? 13, ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huambia hamtaona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyothabiti mahali hapa. 14, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii, hao manabii, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina lake Yesu Kristo, kwa jina langu mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi wa neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. This is the Bible. Sasa sijui mnasoma Biblia gani? Yeremia sura ya 14 mstari wa 11 na kuendelea. Unaona hapo? This is the Bible. Hivi nikae niombe na kufunga kwa ajili ya watu ambao wanachokifanya wanakijua. Haya, nenda ukapata hilo gari. Mimi namfahamu huyo wote, yule mwingine tangu wanaimba kwenye kwaya hata kabla hajawa waimbaji binafsi. Sipotezi muda wangu kwa ajili yao. Hata hao manabii na wanaowatabiria fake, Biblia imeandika hapo, sio mimi. Na wapo. Kama kuna fake kuna original. Kama kuna fake kuna original. This is the Bible. Unasoma Biblia gani jamani? Biblia ya Kichina? Eh? Unaona? Roho Mtakatifu kwa kila anayemtafuta Mungu katika roho na kweli, Mungu anamfunulia siri nzito nzito kama hizi. Hiyo unakaa unafunga. Mtu ananiambia mke wangu tukae tufunge tuwaombee. Nikamwambia sina muda wa kuombea watu kama hao. Alishafundishwa ukweli na akaufahamu, akapuuza, akaamua kufuata hicho cha giza ili apate mambo. Kwa hiyo nimesema hapa, mtoto wa rafiki yangu au ndugu yangu akikosa sisubutu kumuonya, sababu niliwahi kujaribu nikakuta kwa anaangalia kama vile anaangalia kama anaangalia kinyago kinaongea mbele yake. Sikusubutu tena, nabaki nawaangalia tu. Mimi nitaonya wa kwangu nilozaa. Hata nimekuwa nisiye kukaa na watoto wa ndugu zangu tofauti tofauti, nimekaa nao. Kwa upande wa mke wangu nimekaa naangalia, ukionya unafikiri unamsaidia, unaonekana mbaya. Na kwenye kanisa ambao unalichunga nitakuonya. Si mtoto wangu wewe tu, hata wewe una ndevu kuliko mimi na miaka mingapi? Namwambia hata mzee Msafi, wewe ni mdogo mtoto kwangu hapa. Ndio maana umewekwa ukae ujifunze kwangu. Kuonya. Mungu akiniambia this is wrong, let me tell you the wrong. Sababu nisipo kuonya tadaiwa. Jamani, si ndio Biblia mmesoma hiyo au tofauti na ya kwangu? Sasa kwa taarifa yako niwaambie kina mama ambao mnanisikiliza, sisi wanaume hatutaki maneno. Neno lako moja linatutosha. Lakini ukiongea maneno 12, yani moja tu ndio tutakalolisikiliza, lingine hata tutalisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongea na watu fulani, kaambia mbona viongozi wengi au watu wengi wakishastaafu wakae mwaka mmoja au miwili, unasikia wanakufa wanaume. Wanakufa sababu wakirudi nyumbani wanakuta kuna magunia ya maneno. Hawana tena nguvu, kazi hakuna, amekaa nyumbani, afu bahati mbaya unakuta mama ndio ana kikazi chake ama watoto wake ndio wanamwangalia mama kuliko baba. Hata shati likiisha baba anunuliwi tena, mama ndio anapendelewa na watoto. Watoto wamehamia kwa mama, mapenzi kwa mama, kwa sababu mama ametengeneza vizuri uhusiano mzuri na watoto, akiwa ndani yake anadhani ni nzuri, lakini kumbe anamwangamiza baba kabla wakati wake. Viongozi wengi leo ukiangalia katika nchi za Afrika na dunia hii, wanaume wao wamekufa, mbaki watoto, wanabaki wanawake na watoto wao. Unafikiri ni kwa nini? Wakirudi nyumbani wanakutana, badala ya kukutana na amani, unakuta mfalme wa vita amekaa mlangoni. Kila kwa mtoto wewe, father umezidi na wewe dingi nini bwana? Wakati wako ulivyokuwa unapiga piga mesele huko duniani unatufuata sisi sasa hizi. Baba anapewa michapo migumu, akienda kwa mtoto huyu maneno, akienda kwa mtoto huyu maneno. Subiri afe basi, kaburi lake litachimbiwa chini kuanzia chini tiles mpaka juu, alafu huko ndani jeneza litakuwa dhahabu, atapelekwa saloni, atatengenezwa tena maiti hiyo, atapigwa na suti na viatu vya gharama, maiti hiyo. Baba mtu mzuri afandika pale, our daddy, beloved daddy, fake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio umempeleka baba wao kaburini kabla ya wakati.
Ukiona kwenye familia baba yupo amestaafu, anaweza kuishi, ujue baba na mama wanafanya kitu hichi kimoja. Mama anaheshimu nafasi yake, baba anaheshimu nafasi yake, na watoto wanaheshimu nafasi ya wazazi. Hawaingilii na hawaonyeshi chochote kwamba nani unampenda zaidi. Ukikosea mzani ukaelemea upande mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni issue nyingine.